Ya yote, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu mchana wa leo kuweza kukutana hapa Thawi. Tumekuja kuleta ujumbe mmoja. Tuliingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kabla ya uchaguzi huo kufanyika tarehe 24 Novemba mwaka jana, wagombea wetu wengi katika maeneo mengi wakawa wameenguliwa. Kwenye kila wagombea 100 waliojitokeza kugombea uongozi kwa tiketi ya CUF, 90 ama walinyimwa fomu au hawakupewa fursa ya kurudisha fomu au wamerudisha fomu wakaenguliwa, wamekata rufani, rufani zao zikatupwa. Tukajikuta kwenye kila wagombea 100 waliojitokeza zaidi ya 90 hawana nafasi ya kugombea. Katika hali hiyo ikatubidi kama chama tueleze wazi kwamba sisi tunataka kushiriki kwenye uchaguzi, lakini hatuwezi kushiriki kwenye uchaguzi katika hali ambapo wagombea wetu walio wengi wameenguliwa. Kwa tukaeleza msimamo wetu, sisi tunataka kushiriki uchaguzi, lakini ili tushiriki uchaguzi tunaitaka serikali, tukamwomba rais aweze kuwarejesha wagombea wetu waliojitokeza kutaka kugombea nafasi ya uongozi. Mwanzoni waziri wa TAMISEMI Jafo alikubaliana na hoja yetu, akasema watarejeshwa. Baadaye akasema hawarejeshwi tena. Kwa hiyo tukajikuta hatuwezi kushiriki katika uchaguzi huo. Sasa ndugu zangu, tupime, ndugu zangu wa Thawi, tupime kwa nini CCM iliwaengua wagombea wetu. Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji hauchagui rais. Baada ya uchaguzi huo mamlaka ya rais yanabakia vile vile. CCM washinde wasishindwe, rais anabakia pale pale. Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji hauchagui mbunge, haumuondoi mbunge. Bunge linabakia pale pale na mbunge ni yule yule aliyekuwepo. Uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa haumuondoi diwani wala haubadilishi baraza la madiwani. Sasa ni sababu gani CCM walitotoa mikwala mpaka watu wengi wakashindwa kushiriki kwenye uchaguzi huo? Ndugu zangu, sababu ilikuwa kuwakatisha tamaa. Kuwakatisha tamaa kwa sababu kuna uchaguzi mkuu wa 2020. Kwa hiyo tumekuja Thawi kuja kuwajulisha pamoja na yale yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, chama cha CUF kimeamua kwamba mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu tutaweka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama cha CUF kitaweka mgombea wa urais wa Zanzibar, kitaweka wagombea ubunge majimbo yote ya Tanzania bara na majimbo ya Zanzibar, na tutaweka madiwani kata zote za Tanzania bara na wadi zote za Zanzibar, ikiwemo kata ya Thawi. Kwa nini ni lazima tusikate tamaa pamoja na yale yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa? Ndugu zangu wa Tanzania wanahitaji mabadiliko. Kila ninakopita vijana wanalalamika, wanasema vyuma vimekaza. Msamiati wa vyuma vimekaza haukuwepo 2015. Sasa pana msamiati wa vyuma vimekaza. Sasa ndugu zangu wa Thawi, grisi ya kulegeza Ni sera za chama cha CUF, sera za haki sawa, sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Thawi, huu ni mwaka wa 59 tangu tulipata uhuru. Tutazame miundombinu, barabara zinazokuja Thawi, miaka 59 baada ya kupata uhuru. Matokeo yake gharama za usafiri zinapungua, bei unayoipata ya alizeti yako kwa sababu ya gharama ya usafiri, bei ile inapungua unayolipwa mkulima anayelima alizeti. Bei hii inapungua kwa mkulima anayelima mbaazi, na soko la mbaazi lilikauka kabisa. Kuna wakati soko la mbaazi lilikuwa zuri. Waziri Mkuu wa India alikuja akasema India iko tayari kununua tani milioni 7 za mbaazi, dengu, choroko na kunde. Kama Tanzania inaweza ikazalisha tani milioni 7, kauli ya waziri mkuu wa India. Lakini serikali haikushughulikia wazo hilo la waziri mkuu wa India kujipanga kuweza kuuza mbaazi zetu kwa wingi. Matokeo, soko la mbaazi limekauka kabisa. Tunahitaji sera zitakazoongeza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi. Hivi sasa wakulima wako hoi bin taabani. Vijana wa Thawi mnazeeka kabla ya wakati wenu. Unaweza ukaingia Thawi unakutana na kijana ukamwamkia shikamoo, kumbe kijana wa juzi bakora za CCM zimemcharaza, yuko hoi bin taabani. Ndugu zangu, kuna kila sababu ya kuleta mabadiliko. Tusikate tamaa. Hii ni nchi yetu sote. Wazee wetu walipopigania uhuru wa nchi hii walisema tunakabiliwa na maadui wakuu watatu. Chama cha TANU, watu wazima watakumbuka. TANU ilitueleza tunakabiliwa na maadui wetu watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Miaka 59 watoto wetu wanakwenda shule hawapati elimu iliyo bora. Kina mama wajawazito hawajifungui kwa salama. Kina mama wengi wa Tanzania hawana damu ya kutosha wanapojifungua, hawapewi virutubisho vya kuhakikisha wanakuwa na damu ya kutosha. Leo hii Tanzania miaka 59 baada ya kuwa tumejitawala, katika kila watoto 100 wenye umri ya chini ya miaka 5, 33 hawana lishe bora, wamedumaa. Unaweza ukamwona mtoto ukadhani ana miaka 5, kumbe kaishafikisha miaka 9, hajapata lishe bora. Tunahitaji, chama cha CUF kinasema kwamba tuwekeze kwenye watoto, tuwekeze kwenye lishe bora kwa kina mama wajawazito. Kina mama wajawazito wajifungue kwa staha, watoto wapate lishe bora, watoto wapate elimu iliyo bora. Na hivi sasa, ndugu zangu wa Thawi, elimu ya sasa inaendana na matumizi ya kompyuta. Tuwekeze kwenye elimu ya watoto wetu. Kuna vijana hapa Thawi, mimi swala la elimu linanigusa sana. Hawa watoto wadogo tunawaona, ukiwapa lishe bora wakapata elimu bora, kesho na kesho kutwa watakuwa maprofesa hawa, watakuwa madaktari hawa, watakuwa mainjinia. Lazima tuwekeze kwenye elimu ya watoto wetu. Chama cha CUF, chama cha CUF kinapozungumzia haki sawa kwa wote, ni maana haki inaanza toka mtoto yuko katika tumbo la mama yake mpaka mtoto anapata elimu, mpaka mtoto anapata ajira, aweze kujiendeleza maisha yake.
Miaka 3 kamili imetimia, sihaba miaka 3 kamili, tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili, tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa, daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.